Kwanza nimefurahi kusikia makamu ametangaza kuhusu ukomo wa madaraka kuhusu viti maalum. Sijawahi kugombea viti maalum hata siku moja, na sijui huwa vinapatikanikaje, ila kwa sasa hivi nimekuwa mwenyekiti, nimeanza na interest kidogo na hivyo viti maalum. Viti maalum vimeleta mtafaruku mkubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania, hasa kwenye chama chetu cha Chadema. Migogoro mingi isiyoisha kuhusu viti maalum. Kuna watu nimefika kwenye chama ni viti maalum, nasikiaga tu viti maalum, viti maalum, mpaka tumefika wengine tumekuwa wenye viti sasa hivi wana miaka zaidi ya 20 ni viti maalum. Kuna wanawake ambao wanapambana kwenye hiki chama, wanajenga chama kwa gharama, kwa fedha zao, yaani wanatoa fedha nyingi, hawajai kupata hata fursa kwenye chama hiki. Lakini kwenye chama hiki kuna watu ambao wana maslahi na hivyo viti maalum. Kuna watu ni wajumbe wa kamati kuu kule juu, wamewajaza wake zao kule ndani. Hivi hawa watu ambao hawana waume kule juu, kamati kuu kule juu, wanapataje viti maalum? Watu wanajenga chama hiki, chama kila mtu ana ndoto zake. Unatamani kufika ng'ambo nyingine, unashindwa kufika ng'ambo. Unatamani kuvuka hatua nyingine, nani anakupeleka kwenye ng'ambo nyingine? Unakaa kule juu, watu wanakuvuta, wamekalia viti. Wakeza tunasikia watu viongozi vigogo wanawake zao kule ndio viti maalum. Sasa unategemea hawa watu wakiwa kamati kuu kule juu, hawa wamama ambao wanapambana kwa gharama zao, kwa vifedha vyao vidogo vidogo vya kubangaiza, wanajenga chama kwa gharama, kwa nguvu, kwa magari yao, kwa fedha zao, kwa hali na mali. Wakati mwingine wanashindwa hata kulipa ada za shule za watoto. Wanaenda kupambana kwenye hiki chama kwa kutoa fedha nyingi sana, lakini wanashindwa kupata fursa. Nani wa kuwavusha ng'ambo nyingine? Hayupo wa kuwavusha ng'ambo nyingine zaidi ya ukomo wa madaraka. Wanawake wote wanufaike kwenye hiki chama. Kama viti maalum vipo, wanatakiwa wanawake kwenda kunufaika, sio wamekalia kule juu vigogo za mimi wewe fulani, kama mimi sina kule. Kwa hiyo tunaanza kuleta habari ya ngono kwenye chama chetu, rushwa za ngono. Wanawake tunadhalilika, tunanyanyaswa kijinsia. Kwa nini wake zao ndo wanakuwa kule juu? Sisi tunakuwa tunakosa nafasi. Tunapo fight kuvuka ng'ambo nyingine, tunashindwa kuvuka kwa sababu mmekaa. Kwa mfano, nitolee tu mfano, labda mimi mume wangu ni kigogo kule juu, ataniacha mimi ya kuangalia wewe? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana tumesema tunakuja na kauli mbiu ya kusafisha kule juu, tusafishe kila kitu. Na ndio maana nimesema hata awali, mkoa wa Mbeya hakuna kula, na sio mkoa wa Mbeya tu, tutasafisha nchi nzima. Kwa sababu tena nasema kwa wanawake wenzangu ambao mnapambana kila siku kutaka viti maalum, mnalia, mnaenda mpaka pasipoendeka. Yaani unajikuta umeenda mpaka kwa Mwashiti, naomba viti maalum. Mwashiti anatoa viti maalum ubunge. Kuna mtu mwingine juzi juzi amepiga simu anasema, wewe usiponichagua mimi upati viti maalum. Huyo hatoi kiti maalum, ndo rushwa za ngono, unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake. Tunapopiga kelele kwamba CCM haifai kwa sababu ya 1 2 3, kwa sababu ya sifa zake mbaya. Hata Chadema tunapinga unyanyasaji wa kijinsia. Tunataka kila mwanamke anufaike kwenye hiki chama. Sihitaji mwanamke kunyanyasika, hasa kingono. Yaani wanawake wanajipelekesha pelekesha, anaenda huku, anaenda hata pasipo stahili kwa sababu ya viti maalum. Nini sasa? Wale watu waliokaa kule juu wamekalia nafasi zile ambazo wanaweka watu wao. Yaani hivi sasa hivi tunavyoongea hivi sasa hivi tayari wameshapeleka watu wao, huyu atagombea viti maalum. Yaani hawajui hata wabunge wa kwenye majimbo watapatikana vipi. Tayari wameshapanga huyu atakuwa kiti maalum, huyu kiti maalum, huyu kiti maalum. Wameshindwa hata kupiga serikali za mitaa. Mimi ninachoomba, unyanyasaji wa kijinsia hatutaki. Tunachohitaji jamani, viongozi wenzangu, tukasafishe kule juu. Wanawake ambao mnanisikiliza sasa hivi, kama mnahitaji viti maalum, wanawake tupambane kuhakikisha tunakwenda kusafisha pale makao makuu. Vinginevyo msisikie kilio cha kusema viti maalum mimi nimekosa, viti maalum nimekosa. Vinakujaga kimikakati, fulani ndo atakuwa kiti maalum, fulani atakuwa kiti maalum. Kwa hiyo tunakuta tunaharibu fedha zetu ambazo tungelipia watoto wetu school fees, naenda kuongaonga na pasipoongeka. Kwa hiyo mimi nasema kama mwanamke mwenzenu, wanawake tupambane na hichi kilichotokea kwamba makamu amesema ukomo wa madaraka kuhusu viti maalum. Mimi nimefurahi sana. Yaani ukomo viti maalum wanawake hasa mkoa wa Mbeya jamani, ni kilio viti maalum kila kona unakopita viti maalum. Yaani hatunaga stories zingine zaidi ni viti maalum. Kwa hiyo tunaomba kama kuna viongozi wanasikia, Wajumbe kama mimi, wenye viti kama mimi, tukasafishe, tuwasaidie wanawake ambao wako huko. Kila mtu ana ndoto kwenye hiki chama. Hakuna aliyekuja kifalafala kwenye hiki chama. Kila mtu ana ndoto zake, ana interest zake. Kila mtu anahitaji kufanikiwa kwa njia zake. Mimi sijui kila mtu atatoka vipi. Mwingine anatoka kwenye siasa, mwingine anatoka kwenye uinjilisti huko, mimi sijui. Ila waliokuja kwenye siasa kila mtu ana ndoto. Mimi nahitaji kila mwanamke afanikiwe. Sio unakaa tu madarakani mpaka miaka 30 wewe viti maalum. Si tutafanikiwa saa ngapi? Jamani.
Linasema watu wanaomuunga Lissu ni watu wa kushindwa, na wanatafsiri kabisa kuwa baada ya kushindwa Lissu watahama. Ndio maana wanasema ukipigwa hamna kuhama chama. Kwanza naomba niseme kwanza, mimi sio mtu wa kushindwa, sio mtu wa kushindwa. Mimi nimegombea toka mwaka 2009 jimbo la Mbarali mpaka leo nashinda, sio mtu wa kushindwa. Lakini kwenye uchaguzi huu wa kitaifa nimepiga kura mwaka 2009 taifa, nimepiga kura mwaka 2014 nikiwa upande wa Mbowe. Sio upande wa kushindwa. Kwa hiyo mimi nikiwepo, labda wao ni upande wa kushinda. Sasa utakuwa upande wa kushinda. Haiwezekani kusema tunaenda kushindwa. Alafu wao wanaposema upande wa kushindwa, wao wameshinda nini? Saizi uchaguzi bado. Wameshinda nini? Au wanamzungumzia Msigwa. Msigwa kweli alishindwa, alihama. Sio alishindwa Msigwa, sikushindwa mimi Mwashiti au na watu waliokuwa wanamuunga mkono. Unajua tatizo la sisi wanachama wa Chadema, wanataka kututoa kwenye chaguzi hizi kwenda kuchaguzi kwa kushindana Chama cha Mapinduzi na Chadema. Leo hii kwenye chama hiki tuko hapa kutafuta viongozi. Uchaguzi ukiisha, tunarudi, tunaungana, tunasonga mbele. Ni kweli kabisa sisi tulikuwa na Msigwa, lakini sasa tunamkubali Sugu, tunafanya naye kazi, ni mwenyekiti wetu. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi nilishindwa. Kwene nilishindwa vipi? Wakati mwenyekiti wangu mi Chadema, mwenyekiti wangu ni Sugu. Nilishindweje? Tulishindwa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sababu wamechukua CCM. Nao sio tulishindwa, walitupora. Pale ndio wanaanza kusema tulishindwa. Leo utasemeje mimi ni mtu wa kushindwa kwenye uchaguzi wa chama? Maana yake mimi Sugu sio kiongozi wangu, au mtu atakayeshinda huko kwenye taifa hata kuwa mwenyekiti wetu, mpaka tuseme ni mahali grupu la kushindwa. Mimi naona hizo ni sababu tu za watu walioshindwa. Ndio maana wamesema hivi, Lissu ametoa vipaumbele 7, wajibu hivyo vipaumbele, wavijadili hivyo, na Mheshimiwa Mbowe alete naye vipaumbele, sio kusema hatumpendi, alete tu vipaumbele kwa miaka hii 5 mpaka hiyo 68 anayesema anakuja kutufanyia nini ambacho ameshindwa kwa miaka 5 atakifanya. Hicho ndicho cha kuzungumza. Habari za kusema umekaa mahali kwa kushindwa, hao ndio wameshindwa sasa. Na mimi sijashindwa, sijawahi shindwa na sijawahi mshinda mtu yoyote kwenye chama hiki. Ila huwa tunasema wanachama, safari ya aongoze Mwashiti, safari ya aongoze Getu. Full stop. Sio tunashindana wala hatugombani kwenye chaguzi zetu. Kwa hiyo niombe niseme hamna kuhama chama. Na tunasema hivi, haami mtu. Tutabana hapa hapa. Nimeshukuru amejibu katibu wangu wa Busokelo. Mimi nimeongea na Lissu moja kwa moja kwenye simu kuwa mheshimiwa wako hivyo, akasema hamna naye hama chama, nimekimwagia damu mimi chama hiki. Ndio maana mimi nampigania. Kama kuna watu wanafikiri Lissu atahama, na hatupendi ahame, na hatupendi Mbowe ahame, wala hatupendi Lissu ahame. Alafu tusishangilie wanachama kutuondoka. Wenzetu CCM akipotea mwanachama huyu mmoja, wanafanya juu chini mpaka wamrudishe. Sisi tunashangilia mtu akihama, wanaanza kumuorozesha na rafiki yako aende, na rafiki yake aende. Maana yake kama hawataki wanachama.
Badala ya kumbembeleza bwana, kwa nini umehama, rudi tukijenge chama, alafu unaendelea kusema we nenda, we nenda na marafiki nendeni, huo ni ushamba. Kwa hiyo niwahakikishie waandishi wa habari, hakuna anayehama chama. Lissu niliongea naye kwa simu yake, kwa mimi nikajadiliana haya mambo, kuwa pengine naye anaweza akapata na hasira akaondoka. Akasema hawezi kuhama chama, ataendelea kukipigania hiki chama kama mwanaharakati, kama alivyoanza akiwa mtoto mdogo, akiwa chuo sekondari, chuo, mpaka akiwa mwanasheria, mpaka anaombwa na Mbowe aje Chadema akajiunga. Ataendelea kukipigania hicho chama. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi na watu wote wanaofikiri Lissu anaweza kahama chama. Asanteni sana.
Asante. Nijitambulishe tena, mimi naitwa Ande J Kiamba, mwenyekiti wa jimbo la Busokelo, kama mpiga kura wa uchaguzi ambao tunaenda tarehe 21. Waandishi wa habari, napenda kujibu swali lenu ambalo mmeniuliza la kwamba ni madhara gani ambayo tunaweza tukapata baada ya kupuuza maoni ya wananchi. Ndugu waandishi wa habari, madhara ambayo tunaweza tukapata ni makubwa sana. Madhara ambayo tunaweza tukapata ni makubwa sana. Ndugu waandishi wa habari, nadhani harakati zinaweza zikapungua kama sio kufa sana kwa wananchi wetu ambao tunao majimboni. Nataka niwaambie hivi waandishi wa habari kwamba harakati za siasa za sasa hivi na za nyuma zina tofauti na zinaenda na wakati. Kwa watu sasa hivi au wananchi sasa hivi wanajipambanua, wanatofautisha na nyakati zilizopita. Kwa sasa hivi vizazi vya sasa hivi vinavyozaliwa vinaenda na siasa. Kwa Tundu Lissu na Mbowe wameisha watathmini tayari. Nadhani niweke mfano mfupi tu kwamba hata kama unapata shamba, nadhani kabla hujaanza hata kulima au kuvuna, lazima lile shamba utalikadiria tu kwamba hili shamba ni la kuvuna au hili sio la kuvuna. Na maanisha hivyo kwamba watu au wananchi au wanachama wameshawapima tayari Mbowe na Tundu Lissu kwamba Tundu Lissu anaweza. Nadhani hata ukiweka mikutano hapa unataka waulize swali wananchi kwamba mnataka nani aje kwenye mkutano wa hadhara, lakini asilimia kubwa wananchi wanasema tunataka Tundu Lissu. Na madhara ambayo tunasema kwamba siasa zinaweza zikapungua au kufa zaidi baada kama tumewapuza wananchi, tumempitisha Mbowe, madhara yatakuwa ni mengi sana, kwa sababu moja, wamejifunza vitu vingi sana. Sasa hivi tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, watu wameumizwa sana na uongozi kutoka taifa, lakini haujaonyesha ushiriki katika harakati hizi. Wananchi wamejiumiza wao wenyewe, kuchangishana hela mfukoni, kujiendesha wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu sasa hivi wanaangalia. Tundu Lissu wanamfahamu, wengine live moja kwa moja, lakini wengine kwa kumsikia, kwa kumwangalia kwenye vyombo vya habari. Kwa Tundu Lissu wanamwangalia ni jasiri, anaweza kufanya maamuzi ya utekelezaji katika harakati zetu za chama. Kwa madhara yatakuwa ni makubwa sana. Kwa ndio maana na sisi kama viongozi ambao ndio wawakilishi wao, kama tulivyoongea hapo nyuma kwamba hatuwezi tukapuuza maoni ya wananchi. Kwa wanasema wengi wape, kwa sababu tukiwapuuza wananchi madhara ndio hayo ambayo yanaweza kutokea, ndugu waandishi wa habari. Kwa hivyo vitu lazima tuvizingatie madhara, kwa sababu harakati zitapungua sana. Kwa ni vitu ambavyo lazima twende na nyakati, ndugu waandishi wa habari. Kwa au maoni ya wadau pia, mbali na wanachama pia tunaweza tukapoteza haki na rasilimali ambazo wanatusapoti kama Chadema kwa sababu ya kumtaka Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa ni nyakati ambazo tunasema kwamba lazima twende na wakati. Kwa pia bado Mheshimiwa Tundu Lissu tu bado ana wakati wake ambao anataka kuingia kwenye harakati hizi ili chama kikomboe. Mheshimiwa Mbowe kama tulivyosema kwamba miaka 20 aliyoifanya inatosha kabisa, kwa lazima avae viatu mwenzake ili aikomboe nchi yetu katika harakati, na hasa kwenye uchaguzi ambao tunaingia 2025 kwenye uchaguzi mkuu, madiwani, wabunge na urais kwa ujumla.
Timu Lissu ikishinda inaweza ikakipasua chama. Mimi nasema haiwezi ikakipasua chama kwa sababu ni timu mbili ziko uwanjani. Akishindwa Tundu Lissu tutabaki na yule mtu ambaye ameshinda kumuunga mkono. Kwa hiyo hatuwezi tukakipasua chama kwa sababu ni ushindani ambao upo ndani ya chama na ni katiba yetu kwamba kila baada ya miaka 5 unafanyika uchaguzi, na ndio maana amegombea uwenyekiti wa chama.
Okay. Tunamuunga mkono Lissu, tunampenda na tunamwamini. Haya mawazo ya kusema atapeleka chama shimoni ni tafsiri za watu wasiompenda, lakini tufahamu kwamba mahali popote mnapoingia kwenye jambo lolote la ushindani, hapawezi kukosekana maneno ya kukupakazia kitu ambacho si sahihi.
Kwa tukumbuke pia kwamba hata wakati ule Mwalimu Nyerere alipokuwa rais na alipochukua maamuzi ya kung'atuka, kulikuwa na tafsiri na misemo mingi ama ushauri wa kila aina kwamba Mwalimu, wewe ukiondoka leo unadhani hii nchi itaendaje? Na pengine wengine watazungumzia kwamba unaiacha nchi kwa sababu sasa iko kwenye hali mbaya kiuchumi. Utatafsiriwa kwamba umeikimbia nchi hii kwa sababu ya hali ngumu. Lakini Mwalimu alijibu kwamba huwezi kuzuia mtu kufikiri anavyotaka juu yako, na huwezi kuzuia mdomo wa mtu kuzungumza lolote analotaka zungumza juu yako. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba sisi kumuunga mkono Lissu, Lissu atapeleka chama mahali pabaya, si sahihi. Kwanza tumesema kwamba hao ni viongozi wetu wote pamoja, na hata Mbowe hakuendesha chama peke yake, alikuwa na watu. Kwa hata Lissu pia atakuwa na watu. Uongozi chama peke yako, hujengi chama peke yako, unakuwa ni kiongozi ukisikiliza watu unaoongoza wanasemaje. Na ndio haya ambayo ndio hata sasa tunazungumza kama wanachama na kama wananchi wa Tanzania kwamba tunahitaji mabadiliko. Mbowe amekuwa na sisi kwa miaka 21, inatosha tupate mabadiliko. Nimezungumza awali kwamba Mbowe amefanya mengi, sasa tunahitaji sasa machache mabadiliko, tuongezee na yale ambayo iliyafanya mengi, ili tupige hatua tuende mbele. Kwa hiyo tunaamini tutakwenda vizuri. Asante.